Karibu madam. Karibu sana.
Osman, za siku nyingi.
Ah, salama tu. Sijui wewe.
Mi namshukuru Mungu kwa kweli kila kitu kiko sawa. Vipi hali yako, unaendeleaje?
Ah, kwa kweli mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sana madam.
Jambo la heri sana. Kwa hiyo hospitali umeshapata matibabu, umepewa pia na dawa za kutumia tayari, si ndio?
Yeah, ni kweli madam, nilikuwa niko na hali mbaya sana, lakini tangu nipate matibabu sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama kabisa kama unavyoniona naongea na wewe hivi. Ah, mimi niko salama kabisa. Unajua madam, sio kila mtu ana roho kama ya kwako. Yaani Mungu amekubariki kitu kikubwa sana kwenye maisha yako.
Usijali Osman, ni mambo ya kibinadamu tu hayo, mambo ya kawaida sana. Kama kitu mimi na uwezo nacho, nashindwaje kumsaidia mtu?
Ni kweli.
Uhai wa binadamu ni muhimu kuliko pesa.
Ni kweli.
Kwa hiyo sina budi kukusaidia katika hilo.
Nakushukuru sana katika hilo. Lakini madam, kuna kitu ambacho mimi nataka nikuulize. Ah, hivi ulikuwa uko wapi? Kwa maana nilipata muda wa kumuuliza mdogo wako, lakini pia hakunipa information ambazo zimejitosheleza. Kwani ulikuwa uko wapi?
Kiukweli ni mambo ya kiofisi nilikuwa nayafuatilia, japo sio pale ofisini, ila ni mambo ya kiofisi.
Okay.
Kwa hiyo kwa sasa hivi bado vitu kadhaa nikamilishe, alafu after hapo nitarudi kazini. Basi usijali Osman, wewe endelea kuangalia mwili wako vizuri, ukisha recover vizuri utarudi ofisini. Hata kama itakuwa bado sijarudi ofisini, wewe utarudi tu ofisini kuendelea na majukumu yako. Hamna mtu yoyote atakaye kuletea shida.
Mi bana madam, nikushukuru sana kwa maana hakuna mtu ambaye anaweza akakifanya hichi ambacho umekifanya. Huenda baadhi ya watu wanaweza wakafanya, lakini kila mtu na moyo wake, unajua. Una moyo fulani hivi ambao Mwenyezi Mungu ndo amekubariki. Sio kila mtu ana moyo kama wako. Yaani nakushukuru sana katika hili. Asante sana madam.
Sawa Osman, acha mimi niende. Nikipata nafasi nitakuja tena kukuangalia hali yako naendeleaje.
Ah, mimi nakushukuru sana madam.
Haya sawa, mimi naenda.
Aya, asante sawa.
Katikati ya kimya moyo unalia, sauti ya penzi inanisumbua, machozi yakitoka sababu hisia, sauti ya penzi inanisumbua.
Hivi dada, unaamua vipi kutoa pesa zaidi ya milioni 60 kumtibia mfanyakazi? Tena mfanyakazi mpya na hata mwezi hajamaliza? Hivi huoni kama ni hasara unatia kwenye biashara?
Kwanza nikutoe hofu. Zile pesa sijazitoa kwenye kampuni wala haiko kwenye budget kabisa ya kampuni. Zile pesa zimetoka mfukoni kwangu binafsi. Sijui umenielewa.
Sawa, sikatai, lakini tambua yule ni mfanyakazi mpya tu, na hata akifanya kazi kwa mwaka mzima hataweza kurudisha hizo pesa. Yaani hana uwezo huo wa kurudisha hizo pesa, kwa hiyo bado ni hasara, yaani bado ni hasara kubwa.
Nadhani hatuingiliani kwenye sekta binafsi. Wewe mwenyewe una mambo yako binafsi huko unafanya mengi, lakini hakuna mtu anayekuambia hili wala lile. Kwa hiyo na mimi naomba kwenye vitu vyangu binafsi sitaki kuambiwa lolote. Nishakwambia zile pesa sijatoa kwenye mfuko wa kampuni, nimetoa kwenye mfuko wangu.
Hey.
Wanasema mekuzidi, wamemzidi huu, labda kuza vibibi na nyingi tatu, si wa kuonjwa kumezwa, labda watemwa tu. Wivu ugonjwa vindengeza vimeshushuka shu, wendo maibolingo kidinda nkoi, kifanyia maringo akisitoboi, kawe dereva miutingo, penzi letu roli liendeshe kwa maringo, tusivamie pori. Huyo hapo bebi wangu mimi kidha kimini, siwezi nyanyuka aibu na tunaga chini, satatondo nini kunishitua injini, kama unanipa nipe, mispendi kudundishiwa chini. We bwana we niende kwa nyasa, niende sa. Karibu mume wangu.
Asante.
Niende kwa nani asa niende.
Sawa, au yale mambo uliosema sifagilii sifagilii umeanza kuyafagilia, maana sikuelewi na sio kawaida yako.
Siwezi nikafagilia ujinga wala itoka itokee. Nimeamua kufanya hivyo, sitaki ushauri wa aina yoyote.
Sawa.
Mke wangu niambie. Manake naona sio kwa furaha ambayo nimekukuta nayo leo. Yaani unacheza, umekuja kunipokea mume wako. Kuna mpya gani lakini? Manake naona sio bure.
We naye hupendeki, huna shukrani. Sema nini? Tuachane nayo mume wangu. Sasa mume wangu, utakula ndo ule ama ule ndo utakula?
Sasa mke wangu, wewe kweli unafanisha vitu vya ajabu na chakula kweli? Kanchukulie kula kwanza mimi nile. Kondo shanuna au?
Ah, mwanamume wangu hupendeki hata kidogo. Sema nini? Subiri. Tuachane nayo yote mume wangu. Mimi sasa hivi sijielewi.
Hujielewi?
Yaani nahisi kama nina mimba hivi. Yaani hadi nahisi kuchanganyikiwa.
Sasa hapo mke wangu wewe cha ajabu hapo unachokiona wewe kitu gani? Kwani wewe si umeolewa, si una mume, mimi si ndo mume wako? Hasa hapo cha ajabu nini? Wewe kuwa na mimba kuna shida gani wakati una mume wako?
Cha ajabu kipi? Nani sasa hivi uko tayari kuzaa? Yaani mume wangu mimi mwenyewe sasa hivi siko tayari kuzaa sasa. Yaani kwani kuzaa nini? Ah. Wewe unaweza kuhudumia mimba wewe? Mpaka useme babake yupo. Unajua mimba wewe unaweza kuihudumia vizuri wewe?
Mke wangu hebu nisikilize. Ikiwa kama nimeweza kukuhudumia tokea na kuoa mpaka sasa hivi bado naendelea kukuhudumia, nije nishindwe kumhudumia mwanangu kweli? Yaani sidhani kama hilo jambo linaweza likatokea. Na ukizungumzia habari ya udogo, kama ni mdogo sasa si mimi nilipokuja kukuposa kwenu si ungekataa ukasema mimi ni mdogo sitaki kuolewa. Lakini umetaka kwa sababu tayari wewe mwenyewe umejijua kwamba ushakuwa mtu mzima na wewe unahitaji uwe na familia yako.
Tatizo hujui mume wangu. Mimi bado mdogo sasa hivi kuzaa. Yaani hapa wewe mume wangu hujui. Lakini mume wangu nina wazo au tuitoe?
Unasemaje?
Yaani tuitoe hii mimba.
Tuitoe mimba. Sasa kuna faida gani ya mimi kuoa? Ikiwa mimi nimeoa kwamba nahitaji niwe na familia, nipate watoto, angalau na mimi niitwe baba na wewe uitwe mama. Sasa leo unaniambia mimba tuitoe. Kuna faida gani basi mimi ya kuoa? Tena usije ukasubutu mke wangu kuja kuitoa mimba. Nenda ndani huko kanchukulie chakula mimi nije nile.
Kuzeeshana tu.
Kihemi sipumui, nitaanzia wapi? Maneno yako yananilemaza, hata sijui wayatolea wapi. Mapenzi yako yananipumbaza,
Sina hali nikikuona sijiwezi, oh darling, nashindwa kujizuia.
ukiwa mbali wanitesa mpenzi, tafadhali rudi na kusubiria. Fanya mbio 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 mbio.
Vipi Osman, unaendeleaje na hali yako?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama kabisa kama unavyoniona.
Nafurahi kusikia hivyo. Lakini Osman, Kuna jambo kidogo nataka kuzungumza na wewe.
Okay, nakusikiliza madam.
Cha kwanza naomba tafadhali usiniite madam, niite Modesta.
Oh, Modesta. Okay, nakusikiliza Modesta.
Unajua tangu nimeanza kuwa karibu na wewe, kuna kitu nakiona ndani yangu. Yaani sijawahi kukaa na mtu mimi nikawa namuelezea mambo yangu, yaani nikae naye nimuelezee maisha yangu, background history yangu, haijawahi tokea. Lakini nashangaa nikiwa na wewe, yaani nakuwa muwazi sana na moyo wangu pia unakuwa na amani kukuambia vitu vyangu. Sijui lakini umenielewa.
Ah, nakuelewa madam.
Halafu kingine, mi ni mtu ambaye yani sijawahi kushabikia mapenzi, yani sinaga time nayo, yani lakini huku ninakoelekea, sijui kwa kweli.
Unamaanisha nini ukisema hivi?
Osman,
Ah.
kuna kitu nataka nikwambie.
Okay, nakusikiliza.
Osman, na
Una
Penzi lako ni zaidi ya asali, yani tamu, zaidi ya urembo wako, nyuki utengeza asali, wani hamu.
Sihemi sipumui, nitaanzia wapi? Maneno yako yananilemaza, hata sijui wayatolea wapi. Mapenzi yako yananipumbaza,
Sina hali nikikuona sijiwezi, oh darling, nashindwa kujizuia.
ukiwa mbali wanitesa mpenzi, tafadhali rudi na kusubiria. Fanya mbio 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 mbio, fanya mbio mbio,
Ndo nipo njiani,
fanya mbio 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 mbio, fanya mbio mbio.
narudi nyumbani.
Ukifika ukikuta mmelala, nikurupushe, usijali usiogope wala niamshe. Michezani pita na kwarara, weniguse kama mbezi ndo tupo kimara, usinishushe.
Mbona sinaga elimu, mwanafunzi mbele ya mwalimu. Umenipa shauku, bichwa litupu, mwenda wazimu. Usimalize mbinu, wewe kwangu ni tunu. Kisamvu nitwangie kiduchu, kama ni supu imepata ndimu.
Sihemi sipumui, nitaanzia